Ulitambua ugumu wa mazingira yetu, ukaridhia tujengewe vyoo vyetu.
Ulitambua ugumu wa mazingira yetu, ukaridhia tujengewe vyoo vyetu.
Umethibitisha kauli yako kwa vitendo, kwa muda mfupi kazi imekamilika.
Umethibitisha kauli yako kwa vitendo, kwa muda mfupi kazi imekamilika.
Ulikumbuka ya kuwa ahadi ni deni, kutoa ni moyo mama, si utajiri.
Ulikumbuka kuwa ahadi ni deni, kutoa ni moyo mama, sio tajiri.
Na hii ni moja ya sifa ya kiongozi bora, kutekeleza malengo alojipangia.
Na hii ni moja ya sifa ya kiongozi bora, kutekeleza malengo uliyojipangia.
Lakini kundi kubwa zaidi ambalo hata mtu analiona ni kundi sasa la walemavu. Walemavu hawa kwa sasa hivi pia wameruhusiwa kupewa mikopo, lakini sisi tunapozungumzia mashuleni kwa vijana kama hawa, ndio maana kuna vyuo kabisa vya watu ambao wanasomea shughuli hizi, na bahati nzuri afisa elimu tuliokuwa naye sasa hivi, mama yetu Tondi, pia ana taaluma hiyo ya watu ambao wana tabia hiyo. Na ndio maana unaona haiwezi kusha mwezi, lazima atakuwa ameniambia jambo kuhusiana na watu wa namna hii, ushauri. Na ukisaidia watu kama hawa unajikuta kwamba ndio maana unaweza kukuta basi limeanguka, wamekufa watu wote, amebaki mmoja, utakuwa ni yule msaada wako kwa nani? Walemavu. Kwa hiyo hivi vitu Mungu haviachi vikapita vyenyewe bila kuviwekea mkono wake. Kwa hiyo tukuombe na tuombe wafadhili wengine kupitia hafla hii kwamba tuna uhitaji mkubwa sana wa masuala haya. Kwenye ilani yetu ya inayotuongoza, maana serikali inaongozwa na bajeti na mipangilio. Mipangilio hiyo inapatikana kwenye hiyo ilani. Inasema miongoni mwa kundi maalum ambao serikali hii imewekea nguvu kubwa sana ni kundi hili. Kwa hiyo wewe ulipo sasa hivi, imesema ukisoma mbele kidogo, anasema serikali itashirikiana na wadau mbalimbali na wahisani kwa ajili ya kuleta maendeleo ya wananchi hasa katika makundi hayo niliyotaja. Kwa hiyo ulichokifanya wewe sasa hivi umefanya utekelezaji wa ile ilani. Tunaelewana jamani vizuri? Kwa hiyo ndugu yangu Isabela, kwamba sasa hivi kama kuna kitu kinatusumbua akili pale mezani kwangu ni matundu ya vyoo katika shule za msingi na sekondari. Watoto wamekuwa wengi sana. Kuna shule zilikuwa zikiandikisha watoto 100 au watoto 90, sasa hivi zinaandikisha watoto 800 kwa mpigo. Kwa hiyo shukrani hizi ni kubwa sana, na tuombe kwamba sio tu kwa walemavu, hata pia tutakupa sisi proposal yetu pale ambapo unaweza unajaribu kutujengea. Sisi tunachohitaji kwako kwa sasa hivi ni matundu tu ya vyoo yawe mengi. Kuna shule kama Su na kuna wafadhili wengine wanatusaidia kujenga madarasa wapo, kuna wafadhili wanatusaidia kujenga vituo, lakini serikali haiko nyuma. Ukijiongeza inakuongeza.
Nitaweza kuwatafuta marafiki zangu tuone namna gani ambavyo tunaweza tukawasaidia hao watoto. Lakini mgeni rasmi, ndugu mkurugenzi, Mwalimu Mkuu Zebedayo aliweza kuonyesha ushirikiano wa karibu sana wa kuona namna gani tunaweza tukafuatilia hili jambo. Lakini nakumbuka pia niliweza kuja ofisini na kuongea na wewe personally, ukatupa injinia wa jiji ambaye alikuja kupima hii michoro na nini, lakini mkatupa ridhaa kwamba sisi kama serikali tunatambua ushirika wa wadau mbalimbali ambao wanaunga mkono serikali ya ile hela ambayo tumeitumia hapa. Lakini kuna wazazi wa Upendo Friends ambao katika hii ripoti na wenyewe wamechangia karibu milioni 2, wazazi wa Upendo Friends. Lakini wafanyakazi wa Upendo Friends wamechangia shilingi 500,000. Na pia tuna wafanyakazi wa TEMI wameweza kuchangia na ofisi ya elimu jiji. Kwa hiyo sisi tunakushukuru sana mkurugenzi, kwanza kwa moyo wako wa kuweza kuwaruhusu wadau ili kuona namna gani tunaweza kuchangia katika maendeleo ya jamii yetu, maendeleo ya watoto wetu. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu sana, lakini kipekee pia salamu pia pokeeni salamu kutoka kwa mume wangu Daniel Amon Mwampamba. Amekuwa na shughuli nyingine, lakini anawapenda sana watoto, manake amekuwa akija hapa na kuweza kuwasalimia na mwenyewe anamfahamu.
Asanteni sana wanafunzi wa TEMI pamoja na walimu, tumekuwa ni marafiki wa karibu sana na mambo mengi tumekuwa tukishirikishana, na mimi sina maneno mengi ya kuzungumza zaidi ya kumshukuru Mungu na kumshukuru mkurugenzi kwa moyo wake, lakini nyinyi kama familia ya TEMI mmekuwa mkinitia moyo sana kila ninapokuja hapa, mna smile. Napenda hilo smile lenu kuanzia kwa watoto na wafanyakazi. Mungu awabariki sana, asanteni sana. Kwa hiyo ujenzi mzima umegharimu shilingi milioni 22 na laki 4 na sabini na kitu, kwa tuseme milioni 22 na laki 5, ambayo leo hii nimemkabidhi mkurugenzi mahesabu yote, wanani walichangia na risiti zake, kila kitu. Kwa hiyo nimeshamkabidhi.
Tunaona tumethaminiwa, tumejaliwa, tumependelewa, tumeinuliwa juu zaidi kwa ujenzi wa choo hiki, kwani wao wangeweza kujenga sehemu yoyote ile ila kwa mapenzi makubwa, upendo mkubwa sana walionayo mioyoni mwao, wameona kijengwe tena.